Haji. Buda, habari ya asubuhi.
Ah, salama. Vipi? Mbona kama ambao mna mawazo kichwani?
Baba, unajua mimi nimepigiwa simu na bosi wangu.
Haya, ndio,
Sasa mimi naona siku zangu zimefika za kurudi kazini.
ndio.
Unaona?
Naam,
Ambapo sasa hivi nataka niende niangalie rafiki yangu kama anaweza kunikopesha pesa ambapo nikate tiketi nirudi.
nirudi.
Ya,
Nataka kurudi huko Marekani.
ndio. Nataka kurudi kwa sababu nisiporudi leo naona kazi yangu ikipewa mtu mwingine.
Ndio, kazi itaharibika.
Kazi itaharibika tena sana.
Sasa kaka, ukienda utarudi lini?
Nikienda naona nikirudi kama Disemba hivi, kwa sababu kuna makazi niliacha na zikufanyika na kazi nyingi naanza Januari, na nisipoenda hii Januari naona sitafaulu,
Ndio,
Sasa uende sasa hivi mpaka urudi tena Disemba.
itabidi nirudi Disemba. Ingawa mamako hajafika, nilikuwa nimwage na sijui atarudi saa ngapi, bali wacha kwanza nifike kwa rafiki yangu kwanza nione kama atanipatia hiyo pesa. Sawa baba?
Sawa sawa. Wewe jaribu kumwangalia, alafu si unarudi ama ukimwangalia ndo unaenda kabisa.
No, si niende alafu nichukue bagi yangu kule kwa nyumba, alafu ndio nikiwaaga nikiendanga kabisa baba.
Eh. Ah, sawa sawa.
Sawa baba?
We nenda ukamwangalie, alafu tuje tuone venye itakuwa.
Ndio.
Kama hukupata, tutafata yule jamaa mwenye ambaye yule mwenye hela yetu kule, yule bwana yule hajaleta yule.
Yule mwenye hela yetu.
Mi bora tu nipate hata tiketi ya kusafiri, hata nikifika huko nitawaregeshea huku, nitawatumania.
Eh,
Sawa baba?
sawa sawa,
Wacha aje.
Sasa je, wewe usiende ukatusahau bwana.
Siwezi wasahau, nitawakumbuka ndugu zangu.
usisahau, usitusahau sana wewe.
Sawa, mama akija nitamwambia.
Mwambie nimeenda kwa rafiki yangu, lakini hata kama hajafika nafikiri nikirudi nitampata.
Ah, mamako atakuja, atakuja tu sasa
Ila
Haina shida.
hivi.
tujue alipoenda. Sasa baba, ule mpangaji itakuwaje sasa?
Hebu tungoje kidogo kwanza, huyu mamako atokelezee, tuone venye itakavyokuwa. Tuone manake sasa no, mambo yamezidi, maji yamezidi ule unga.
Sababu mama leo.
Tulikula raha lakini
Sasa tu angalia, lakini baba nikuulize.
ha?
Kuanzia tarehe 24 mama aliondoka, si ndio? Hadi leo karibia mwaka mpya unafika, mama haonekani. Hadi kaka naondoka, mama haonekani.
Mamako pia mimi ameikoroga sana yule mamako. Wajua mimi hata nashindwa kama kunaendelea vipi, manake tangu alipoondoka hata wewe pia hujajua mpaka saa hizi pia mimi sielewi kunaendelea nini.
Sijui mimi
Huyu mamako ametukoroga sote.
basi mimi najua kama mliongea labda alikuaga vile ama.
Ah, hajaniaga hata mimi saa hii naangalia mambo ya pesa ya shule saa hizi, manake wewe ataka kurudi shuleni, yule ataka kurudi zake kazini. Nani ambaye sasa hapa tutakaa tupange pamoja mpaka hawa watoto warudi shule, wale warudi kazini?
Basi tufanye tusubiri kwa atakuja saa ngapi basi.
Ngoja tusubiri, wewe yeye atatokelezea, atatokelezea tu, wewe usivunjike moyo.
Sasa basi niangalie kitu hapo ndani.
Ah, sawa, tuko pamoja.
Sawa.
Ati siku hizi dunia haina huruma, kama sisi wanaume tunaosha vyombo.
Hey, Bob. Bob.
Ingia ingia, tena mlango iko wazi, ingia.
Niaje bwana? Ah, iko wazi.
Nani huyu sahi?
Naona mtunguu uko kwa mgongo mtu wangu.
Vipi? Umekaribia karibu bana.
Bob.
Vipi? Umekuja kunitembelea tena bana.
Kwani naona raundi hii unaoshaosha tu.
Niko mausafi. Karibu karibu karibu. Keti hapa kwetu hatuna kiti lakini vipi?
Nashukuru, nashukuru boss. Poa poa.
Mimi niko mausafi usafi hapa kidogo.
Kwani Bobu mama alienda wapi Bobu?
Mama nilimtorosha bana, mahali ya maisha kidogo ilikuwa ngumu. Sasa ikabidi mama nimtoroshe. Vipi bana?
Poa mazee. Mimi sasa Bob, mimi unajua hata chenye kimenileta hapa ni kitu moja Bob.
Niambie.
Unakumbuka tangu juzi siku ile?
Utoke majuu. Nakumbuka.
Sasa Bob, Mimi kuna bosi wangu amenipigia simu. Kuna watu wanataka kazi. Unaona? Sasa mimi nikaona venye sasa hivi unajua kweli ile pesa yangu Bob iliisha. Sasa mimi sina pesa ya kurudi majuu. Unaona Bob?
Sasa ulikuwa unatakaje ndugu yangu?
Mimi nimekuja Bob, nataka unikopeshe 5,000. Alafu ukinikopesha 5,000, nikifika tu hivi majuu Bob, mimi nakurefund na interest.
5,000 saizi. Kusema ukweli saizi 5,000, siwezi kudanganya. Wewe ni rafiki yangu lakini saizi 5,000 sina.
Bob tafadhali tu. Mimi nakwambia nikidunda tu hivi majuu, mazee mimi nakurushia.
Haki ya siwezi kudanganya.
Mimi nakurushia mazee na interest.
Wewe ni rafiki yangu sana lakini 5,000 saizi sina. Kitu yenye nitakusaidia nitafanya, labda nikupeleke kwa jamaa wangu fulani anaweza kusaidia. Sijui unasemaje?
Kwa hivyo na uhakika yule jamaa anaweza nisaidia?
Ule jamaa na hakika atakusaidia. Kama atakopesha hata mimi tunaona mimi nilikuwa nafanya mfano safi hapa hivi, hata nilikuwa nataka nikimaliza niende huko, lakini kama umekuja hata tunaweza enda tumuone tu.
Atanikopesha pesa?
Yeye anajua kidogo mfuko wake ni nono.
Haina noma Bob.
Kwa hivyo unasemaje?
Mimi naomba tu watu wanipelekee sasa kwa sababu pesa ikifika Bob
Hiyo 5,000 ningekusaidia, lakini sasa hii maisha ndugu yangu, sina.
magumu.
Huku Kenya huku si kama majuu ndugu yangu. Hebu twende hata hivi vyombo.
Alafu Bob, ule msee wa nguo vipi? Unakumbuka kuna msee fulani hivi tulienda kuchukua nguo kwake?
Ule jamaa Saturday weekend hiyo iliyopita.
Ile tarehe 24 before Christmas.
Nimemkumbuka. Pale pale nimemkumbuka ule. Sasa wacha nifunge mlango alafu twende tuone huyo rafiki yangu atakusaidia.
Haina shida Bob.
Haya.
Itakuwa vizuri kabisa.
Lakini 5,000 sasa hivi mimi ndugu yangu.
Sasa unaona hivi Bob, mimi nilijua Bob hawezi kosa mpigo. Bob lazima atanisaidia tu, atafanya juu na chini mimi nifike Majuu.
Wewe mwenyewe nitakusaidia. Mimi nafanya juu chini ufike majuu.
Mazee Bob, mazee tafadhali tu Bob.
Na ukifika majuu usinisahau ndugu yangu.
Siwezi kukusahau, ni mtu mbuya, sidamu mbuya Bob.
Twende, twende, mimi nitakusaidia.
Wewe tumekaa na wewe sana Bob.
Twende. Wewe rafiki yangu.
Haina noma.
Twende, wewe rafiki yangu sana.
Na sasa vyombo
Hata sioshi vyombo, nitarudi kuosha baadaye. Twende.
okay, poa poa, haina noma Bob. Bob wewe umeniambia mimi hata huyu msee hawezi kunichelewesha, si ndio?
Na huyo atakuchelewesha. Wewe ni sahihi sahihi tu, atakusaidia ndugu yangu, na fedha utapata ya kwenda majuu, sawa?
Ni hiyo tu ndio nataka Bob. Hiyo hata buda nimemwaga nikimwambia nenda
Tena na twende na hii kidogo ni mbali, lakini wacha twende na hii.
huku ni mbali.
Mimi nataka nikusaidie ndugu yangu.
Haina noma.
Wenyewe kwema,
Kwema tu kwako.
niko salama.
Salama.
Habari ya huku?
Sasa watakuniambia muda huo ambao wewe umeenda umepotea, umeenda kabla hata ya Krismasi mpaka saa hizi wewe ndo unarudi. Hebu niambie wewe,
Nikuulize mzee, hujui maana ya emergency? Nilipigiwa simu, nikatata simu yenyewe naacha ndani.
emergency.
Nampeleka bibi yake nani, bibi yake Abubakar anajifungua, ningefanya vipi?
Sasa toka jana mpaka saa hizi
Ningefanya vipi na sina simu, simu ni macha nyumbani.
hivi huna simu? Kwani wewe hakuna watoto pale?
Mbona unataka kufaidisha majirani we mzee? Lakini ndio maanake sinoni mimi.
Pale jirani hakuna watoto pale? Wewe huwezi kuwa wewe utanona, manake wewe sikiza, wewe kule umetoka wapi?
Mimi nimeshakwambia na nimeshakwambia. Pale tumetoka ndio. Nimekwambia nimetoka hospitali na hiyo imeisha.
Sasa huku wewe unatuachia watoto huku wanataka kupikiwa.
Tubishani tena. Kwani kuna mtoto yuanyonya huko ama kuna nini? Nini linaendelea huko ambacho sikijui? Nini?
Sikiza wewe, mimi nakwambia wewe sikiza, wewe sitaki shida zako, wewe toka uende, wewe nenda zako wewe.
Mimi ninaona hata mimi ninaona.
Mimi siwezi kuwa na wewe hapa. Tunapata shida hapa na wewe uko hapa.
Nitaenda.
Tunachoma nyama sisi wenyewe.
Nitaenda.
Ha? Wewe toka, wewe toka, wewe toka uende.
Nitaenda. Nimechoka hata mimi.
Wewe kama umechoka na mimi, wewe ndo kaangalie mahali ukae. Nenda kwa Yuda atakuridhisha wewe.
Sawa.
Wewe nenda.
Sawa, naenda.
Au sio? Na sisi tunachukua wengine. Wewe ukienda nachukua double. Wewe ukienda mimi nachukua double. Wewe namna gani? Anatoka single na ingia double. Hizi shida za kuwa watoto paka wanataka pesa za shule hakuwa hatuwezi kupanga na mtu hapa.
Chukua double mtoto, chukua double.
Wacha aende.
Wewe ni kijana wangu, sitaki kubembeleza hiyo.
Tuna mama, hakuna kubembelezana.
Hakuna kubembeleza boma yangu.
Hakuna, hakuna.
Boma yangu mimi sitaki kubembeleza hiyo mtu.
Ah, ni wacha aende mama.
Eh? Wacha aende. Nitakuleta hiyo mtu.
Lete double.
Nitakuleta mrembo meng'ara sana hata kuliko ule.
Lete wawe baba. Wacha mama, mwache huyo aende. Yali kuja hapa kwa sababu yangu, si ya mwingine.
Sasa baba, kwani kuna nini hapa? Mbona mmeanza gombana sasa hivi?
Sasa mi nashangaa, wewe mamako ulimpeza lini?
Kwani hujasikia wewe? Hujasikia wewe? Hujasikia wewe?
Wewe mamako ulimpeza lini?
Sasa itoka kwanza ile juzi mpaka leo.
Nenda zangu mimi.
Sasa tokea juzi hapa mimi ningepikiwa na nani?
Wewe hujasikia wewe? Hujasikia wewe?
Ah, mtoto wangu,
Wananiingililia wote.
Wewe
wacha nitakutengeneza.
Wana mimi
wewe nenda,
Nitakutengeneza.
ninaenda zangu. Mimi ninaenda zangu baba.
wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, hatuna haja na
Ninaenda zangu. Maanake sitaki.
Mimi baba,
Ninaenda zangu.
wewe tena hapa.
Sasa mama,
Wewe nenda zako,
Mimi ninaenda zangu.
sende, sende.
wewe nenda. Sisi hatuwezi mama, hatuwezi kukaa na watu kama hao hapa.
Huyu mzee, huyu mzee. Huyu mzee aeleweki.
Hebu nenda zangu mimi.
Wacha aende wewe, wewe nenda.
Nenda zangu.
Sisi tunaoa double.
Nenda zangu mimi.
Eh.
Baba.
Hatutaki mabibi single, tunataka mabibi double. Wacha alie, si mamake pia alimuona kwamba huyu analia.
Eh? Mm.
Mwache tu hata mwache alie.
Angalia baba, mtoto kama iko na bibi yake ni raha.
Hmm?
Hawezi kutembea huku na huku.
Sasa mimi bibi kama ameenda, mimi raha iko wapi?
Hakuna raha. Kwa hiyo bibi arudi.
Sasa wacha aende
Aende wapi?
mama, wacha aende.
Aende wapi?
Yule amezoea kuzurura, yule wachana naye kule, yule manake angeniambia
Hapana baba, hapana. Mimi ni nyanya yako, mimi ni nyanya yako. Bibi kama yuko kwa boma ni raha.
ni raha, lakini saa hii hatuoni raha, sisi twaumia.
Mimi kesho nitaenda, kesho naenda.
Saa hii sisi twaumia.
sasa mambo gani sasa?
Sasa mambo ya kupanga hapa ni mambo ya wewe uende shule, yule naye ya...
Sasa atakayekuwa anapika kila siku osha vyombo ni nani sasa?
Sasa tufanye nini?
Atakayeosha vyombo ni nani sasa?
Tutachukua medi, tunachukua medi, tutashikilie.
Medi? Ah, angalia. Sasa Medi ukichukua utakaa naye wewe, utakaa naye mimi hapa mimi.
Wewe utakaa naye wewe.
Ah, angalia sasa. Mimi bado mwanafunzi ambao wa Medi sasa hii.
Mimi medi si tatizo. Tutaoa, lakini bado tutaoa.
Sema utaoa. Sasa itakuwaje sasa?
Sasa yenye itakuwa hapa ni ufanye hivi, wewe fanya hivi. Wewe utaenda mpaka kwa yule bwana. Yule bwana yule mpangaji kule.
We sikiza, nenda kule kwa mama umwombe msamaha mru arudi.
Sasa kwa mama yako mimi naenda kufanya nini?
Baba.
Tumwombe msamaha.
Baba, nitaenda kuomba msamaha. Mimi ni mzazi, taenda kutembea kwa wazazi wa nyumba. Wa mama.
Mama uende ukaombe msamaha mtu ambaye yeye ndiye amekosa.
Ule msichana amesasa yeye kwa nyumba. Nitasaidia wewe mzee hata mimi.
Ah, wachana naye mama.
Amepika, ameosha vyombo.
Mimi sasa mimi yule mama, sikiza, tangu sikukuu haijaondoka yeye hayuko hapa mpaka leo hii ndo anaingia.
Angalia hiyo mtu kijana wangu sasa yeye amebaki tu. Wasichana siku hizi. Baba, Wewe ni mzee mwenye boma. Angalia wasichana siku hizi mpaka ubembeleza. Hiyo kijana angalia sasa yeye amelia.
Hawa ukabembeleza sana, wana vichwa vigumu hawa.
Eh?
Hawa ukibembeleza sana wana shida.
Huyo mtoto wangu baba, mtoto wangu takutemba temba tapata ugonjwa.
Eh?
Mimi kesho nitaenda kuangalia bibi yake. Nitaleta hapa kwa boma.
Wewe utaenda wewe, mimi siendi huko.
Nitatoa ng'ombe yako nitapeleka huko.
Sasa baba, usikize nyanya anavyosema uende.
Mimi siendi huko.
Mimi nitatoa ng'ombe yako.
Yeye ndiye amekosea ama ni mimi?
Si ile ni ng'ombe.
Baba, mimi mambo yenu amenichosha nyinyi.
Nitakupeleka.
Ah, mimi siendi huko. Utaenda wewe.
Mimi nitatoa ng'ombe yako nitapeleka.
Wewe utaenda na nyanyako wewe.
Eh?
Huku ni wapi unanipeleka?
Unaona hii maeneo? Hii maeneo ndio ya ule jamaa nilikuwa nakwambia.
Kwa hivyo anakaa huku.
Sasa ndio ile site za huku zote hizi.
Zile
Yeye ndio tulikuwa tukisimamia hizi masite. Hata mambo na mijengo.
basi huyu jamaa inakaa basi anakaa ana makazi nyingi, si ndio?
Ah, huyu jamaa na makazi nyingi, mimi nakwambia tukifika huko utafurahi mwenyewe. Hawezi kuangusha, twende na vile wewe atakusaidia vile mimi najua.
Mimi bora tu ni unajua mimi nataka nipige tu job
Hata ndio hapa tumefika tayari mtu wangu.
ni hapa.
Eh. Ah, bula vipi?
Poa.
Shwari. Twende twende, ni hapa tumefika.
Ah,
Twende. Nikwambia hata si mbali vile. Twende hebu ona.
lakini tumetembea bwana ndugu yangu.
Ah, hapa tu karibu. Unajua huko majuu hujazoea kutembea.
Kwa hivyo Bob, kwa hivyo nataka kuniambia huyu ndio huyu mzee mwenye anapeana makazi.
Ndio huyu mzee mwenyewe, ndio huyu mwenyewe.
Yeye ndiye anapeana makazi.
Ndio huyu anapeana makazi. Wacha twende tumsikize, tuone kama atakusaidia.
Basi twende. Haina noma Bob.
Sawa.
Hiyo Bob unaniambia ni huku hivi.
Rafiki yangu sawa.
Ni huku, ni huku. Hata tushafika. Unaona jamaa tayari kule pale ndio ule msee twende.
Oh, ndio yule mzee. Oh, basi huyu jamaa na anakaa mzungu Bobu.
Hata una bahati unafaa. Ule ni mzungu, ule ni mzungu utafurahi.
Nini?
Ni kama wa kwenyu kule huko juu huko.
Anakaa na hii huyu ana makazi kama zile za kwetu bwana.
Twende. Ah, huyo ana makazi kama zile za kwenyu ndugu yangu.
Au sio?
Furahi, twende, twende.
Lakini si ataniuliza kitambulisho.
Haina shida, mimi nitaongea naye, ni rafiki yangu, twende, usikuwe na wasiwasi.
Oh, haina neno.
Yeye ni rafiki yangu sana.
Kuja hapa site nimeona kazi imesimama, si niletee simiti na naona kokoto imeisha, mawe na vyuma na mabati kabisa. Alafu hapa bwana kuna vibarua bwana kama tisa hivi.
Ah, mister, vipi?
Niambie. Poa.
Ah, kwema kabisa.
Wema.
Naona umetulia tu hapa hivi.
Bwana, nimepiga simu hapa, nimeoda mabati kwa kazi, naona hapa imesimama.
Eh. Ah, basi hata nimekutembelea na niko na rafiki yangu hapa kidogo, nimekuja naye nimemuonyesha hata mjengoni hapa hivi aone vile pia kazi inaendelea pia.
Karibu.
Eh. Sasa karibu sana ndugu yangu, hapa ndio nilikuwa nakuambia sasa.
Kazi gani sawa?
Unaona vile kazi inafanyika hapa
Kazi iko.
Okay, mi kama rafiki yangu huyu tumejuana kwa muda mrefu.
sana sana.
Ndio nilikuwa namuulizia kazi, akaniambia kuna rafiki yake wanapeana makazi. Kwa hiyo sasa mi nimefika hapa, nilikuwa nataka tu naomba tu kama kuna kazi iko ni nipate nifanye fanye at least.
Eh, kwa kuwa
Basi kazi iko, lakini naweza kuja Jumatatu.
Jumatatu haina neno, haina neno, haina neno.
basi nasikia.
Jumatatu itakuwa siku nzuri.
Basi Jumatatu kuna msingi ubebe solo yako uje.
Eh, basi
Kuna msingi hapo.
Msingi
ah,
Sababu nimeoda mawe na miti mimi.
yani mimi Bob, mambo gani haya Bob tena?
ah,
Bob, yani mimi nifanye
basi
Sasa ndo kazi iko kakaangu.
msingi mimi Bob?
basi hiyo ndo kazi yenye iko na mimi
Eh?
Kazi ndo iko hiyo sasa.
nimekuleta kwa huyu ndugu yangu ndo atakusaidia peke yake. Eh?
Sababu mmoja bwana katika vibarua tisa.
Yaani Bob, mimi nimekuja kwako kukuomba pesa, alafu wewe ukanieleza uko na rafiki yako ana kazi inaweza pata.
Eh, mwenye kama
Tena Bob, kazi ya msingi, nimeacha kazi ya msingi kule.
basi
Tena nimekuja kwako Bob, tena unaniambia story ya kazi ya mjengo ya.
ya ndugu yangu.
Eh?
Hii hapa si kama ya ukule. Hii hapa at least ni rahisi. Si kwani umepata fare? Eh.
Bob, wewe ukiniangalia hivi mimi naweza fanya kazi ya mjengo?
Ulikuwa umesema Monday ndio pia kuna nini mshahara pia ulikuwa umesema
Bosi wangu pole.
Ndio hiyo siku itakuwa sawa.
kidogo. Eh.
Sawa, itakuwa vizuri.
Sinasikia.
Eh?
Hata hiyo Jumatatu hiyo mshahara itapanda.
Kwa hiyo Bob unaniambia mshahara itakuwa mnono.
Eh, mshahara itakuwa mnono Monday, tukuje turauke tupige kazi venye mimi nakujua una nguvu. Tutapiga kazi tumalize na masaa.
Lakini Bob, wacha nikwambie kitu moja.
Niambie ndugu yangu.
Tukitoka hapa Bob, tukifika mtaani, usiambie watu kama nafanya kazi ya mjengo Bob.
Ah, sitaambia mtu kama unafanya kazi ya mjengo.
Tafadhali Bob. Bob, mimi siwezi kufanya kazi ya mjengo Bob.
Sawa, hamna noma.
Eh? Nafanya tu kwa sababu wewe Bob.
Mimi nakuelewa ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu sana, mimi nakuelewa. Siwezi ambia mtu umetoka majuu umekuja kufanya kazi ya mjengo.
Eh, Bob, tafadhali yaishie hapa Bob.
Sawa, sawa, haina shida.
Sawa.
Eh, mimi nakusaidia kama rafiki yangu.
Na ukuje na ID Jumatatu basi.
Eh?
Oh, asipaa kubeba ID kabisa.
Ukuje na ID kabisa tuandikishe.
Sasa bosi wangu, kwa hivyo unasema Monday nikikuja nitaingia kazi.
Ah, haina shida.
Okay.
Babu urauke mapema babu.
Haina shida. Mimi nimeshukuru sana rafiki yangu sana.
Sawa.
Tutapitia Monday kabisa.
Haya.
Haya.
Sawa bosi wangu.
Eh, takuja nayo Monday bosi yangu.
Haya.
Alafu bosi wangu, nilikuwa nakuomba kama unaweza kuwa na shilingi 20, sijakula.
Nisaidie tu tafadhali kama unayo.
Utapata siku nyingine.
Ah,
Mpaka
Sawa boss.
sawa,
uchape kazi bosi.
Sawa, kazi tutafanya bosi wangu, kazi
haina noma.
Sawa.
tutafanya.
Ah.
Sawa sawa.
Tunashukuru bosi wangu.
Sawa.